Ile kiti kina Methu ameenda huko Bondo. Wacha niwaambie kwa Wajaluo huamini kondoo. Kondoo ni ya sacrifice. Sisi tunaamini mbuzi ama ng'ombe. Wale wajanja wale walipeleka ng'ombe tulipokea. Wajaluo naamini ng'ombe na kondoo na mbuzi kushinda kondoo. Ukiangalia kina Natembeya, kwa nini wakupeleka kondoo? Juu tuamini kondoo, walipeleka ng'ombe. So sisi tunakaribisha kila mtu, lakini kabla hujakuja na kitu uliza hao watu wanataka nini, wanapendaga nini, kuja na hiyo kitu. Juu tuwezi, Raila amekufa, tuwezi chukua kondoo ya sacrifice, hizo tuwezi chukua. Tunachukua ile kitu, tunapokea ile kitu inaweza saidia mtu. Juu zile ng'ombe zimepelekwa, zingine tunaona kichinjiwa, wageni wanakuja. Kondoo tukuli. Kondoo hata ni wachache wanakula kondoo. So hizo vitu ni za sacrifice. So ukikuja kuja na ile kitu pia itatufurahisha. Haya, kwanza hii mambo ya Githurai. Mr. President ameongelea pande ya Mwiki Ward. Wacha nirudi Q Ward. Ile barabara ya kutoka Progi ikienda mpaka mainland. Saa hii ukienda ni kama mto. Barabara imefungwa, maji imejaa, magari iwezi enda hivyo, pikipiki the same. Watu wanateseka kupita pale. Kama kuna kitu gavana anaweza fanya Githurai, gavana Wamatangi, endo angalie tu hiyo barabara. Hata kesho endo pitie hiyo barabara we mwenyewe, hautapita na mguu yako, lazima utapanda gari. We gavana, angalia kwanza Q Ward. Hii ni mbaya zaidi saa hii. Asanteni.
Nashukuru sana.
Bunge power. Power. Mimi nataka kuongelea mambo ya Githurai na tena niongelee mambo ya uongozi ya ODM na vitu chache. Kwanza nikirudi kwa Githurai. Githurai imekuwa mtaa ambao imekuwa ikidharauliwa na sasa hivi wakora tuliwachagua tukafikia ni waheshimiwa wamekula watu wa kukula miwa. Na ndio maana wanafanya wanafikiria. Saa hii watakuja na ukora na kudanganya kwamba tunaingia DCP kwa sababu mmesikia DCP inavuma. Let me send a strong warning to these people, these hooligans, ya kwamba we are no longer going to vote for thieves. We are no longer going to vote for conmen. We no longer go and vote for people ambao hawana ambition. Ambition yenu ni kupanga impeachment na kupitisha cybercrime. Ndio kitu mnaona ni ya maana. Hiyo ukumbavu mnatuletea ambayo haitufaidi sisi. So what about cybercrime? You are the one and you are the one cooking recipe for this cybercrime. Isipokuwa nyinyi mkifanya vitu kimabavu, Wakenya hawangechangamka na kuongea mambo wanaongea kwa mitandao. This is because you idiots have taken this Kenya kama kuwa shamba la wanyama. And that's why mnakuja na utapeli kudanganya bottom up, sijui majambazi, sijui nini, mrudishe bunduki. So what? Sasa mkisema Nakuru ati majambazi rudishe bunduki, mnatuambia tufanye nini? Si muende mwakute mwambie kwa nyumba zao mrudishe bunduki. Sasa ukiweka kwa mkutano hadhara ati mnaambia mbele ya umma ati tunajua mko na bunduki. Sasa mnatuambia tufanye namna gani? Nataka nimalizie nikisema hivi. William Samoei Ruto. Unajua sisi tunachukia uongo, ukora na usaliti. Wewe ulivaa ngozi ya kondoo mwaka 2022 kwa tapeli wa Kenya ya kwamba wewe umejua shida ya Wakenya. Tukadhania kwamba wewe ni Kristo umeshindwa kusaidia Wakenya. Licha ya kwamba hatukujua ya kwamba wewe ni tapeli mkubwa ambaye umetumia ngozi ya kondoo kuvaa kunyanyasa kudanganya Wakenya ambao ni walahoi. Sasa hivi nasikia kuna mafuta yanaenda kupanda bei, na imekuwa kwa habari za jioni ya kwamba sijui ni inaitwa televisheni inaitwa namna gani ya kumereni mambo sio nini na nini. Sasa hizi kodi zote mnashinda mkitoza Wakenya, je, ni kunyanyasa Wakenya ama ni kuwafanya Wakenya waendelee kuwa katika nchi ya amani? Yaani nchi yetu hatuwezi kukaa na amani. Ukiangalia mambo ya infrastructure ni tabu. Ukiangalia mambo ya kimuundo msingi, mambo ya yote inahusu mambo ya masomo ni shida. Mambo ya SHA sijui SHI imekuwa tabu tupu. Sasa kama ni hivyo, sioni muache tu masomo irudi kama zamani ya 8 ya 44, kwa sababu sasa hii kama mmeshindwa kutuma capitation kwa shule, sasa hivi mnadanganya Wakenya na ukora ya kudanganya kwamba sijui mnaweka. Unadhalisha uchumi mahali ambapo watu ni mafukara. Samoei Ruto, acha nikwambie, baby, unaweza kuwa hukusoma mambo ya business, usome mambo ya agriculture. And that's why you may think that sisi ni wanyama wale ulisomea. Let us tell you very clear, Mr. President, that sisi hatukuchukii. Tunakukosoa kwa ule uovu ambao tutatufanyia. Na nikirudi hapo nyuma kidogo, watu wameongea mambo ya ODM. ODM imekuwa chama ambayo imekuwa ikitetea watu. Na sasa hivi ODM imegeuka kuwa ndumakuwili, ya kwamba mtu anafikiria atafanya venye anataka ndio apate kiti katika chama ya ODM.
Lazima usimame uambie Wakenya unafanya nini, na si kusema tu. Uongozi ni kuanza na vitendo. Vitendo si na mdomo. Lazima tuambie na watu ambao wamekuwa wakisimama, tuambie Wakenya kwa miaka mingi tumefanya namna gani. Nchi yetu imekuwa ikirudi nyuma kwa sababu ya mambo mbili. Mambo ya kufikiria ya kwamba wewe ni mtu wa fulani utakuwa fulani. Na president ameongea kitu ambayo imenisikitisha sana. Mimi sitaunga ya kwamba jamii ya Western ikuwe na uongozi wakati wakora wamekuwa visiki ya kuzuia maendeleo Western, akiongoza Western Wetangula na Musalia Mudavadi. Nyinyi mmekuwa wapi kampuni zikifilisika za Western? Hatuwezi kutuambia kwamba nchi ya Western Region itaendelea wakati wewe ni president. La hasha. Lazima Kenya yetu tuangalie watu ambao wako na misingi na sera mzuri ambazo zitasaidia nchi yetu. Nchi ya kaunti ya West, kaunti za Western za Magharibi ni kiujumla nataka niseme hivi. Msidanganywe na kina Farouk Kibet ya kwamba 2032 mtakuwa, kwa sababu hata Musalia aliambiwa na Moi utakuwa rais na hajawahi kuwa rais. Sasa hivi umedanganywa, sasa hivi utakuwa. Mimi sina haja na tukua na president. Mimi sina haja na rais atoke Western. Niko na haja ya kuona mtoto wa Western anasoma. Niko na haja ya kuona mambo ya msingi kama hospitali inaendelea Western. Niko na haja ya kuona viwanda kama Mumias Sugar Company za kufuliwa Western. Niko na haja ya kuona ya kwamba Webuye Pan Paper ambayo ilikuliwa na wakora na walafi ya kwamba inafuliwa Western. Hiyo sio suluhu kwa kuwatuambia rais atatoka Western. Rais akitoka Western na watu wanateseka, itasaidia watu namna gani? Jameni, watu si wajinga. Mambo ya zamani ya Moi ya kudanganya, lazima mtu fulani akuunge mkono ndio usaidie watu. Ile kitu tunasaidika nao Western ni mshahara Musalia Mudavadi peke yake na spika Wetangula peke yake, hakuna kitu kingine. Lazima viongozi wa Kenya na viongozi wa Western wote tujumuike, tuhakikishe kwamba tunatuma wakora nyumbani na hata sio nyumbani, tuwatume Kamiti. Asanteni sana.
Thank you very much.